Jambo mtazamaji popote ulipo na karibu katika sehemu hii ya Kiswahili ya Citizen Extra ukiwa na mie wenu Swale hapa studioni, ambapo nina wageni wawili hii leo. Ninaye mbunge wa Sirisia kwa chama cha Jubilee Mheshimiwa John Waluke, na pia ninaye Joseph Simekha ambaye ni strategist wa NASA, tukizungumza nao mawili matatu kuhusu mpangilio mzima wa siasa na haswa haswa kuapishwa kwa Mheshimiwa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka hapo siku ya Jumanne kuwa rais wa bunge la wananchi. Tutazungumza hayo na mengine mengi katika kipindi hiki, mbali na kwenda kwa waandishi wetu waweze kutupasha taarifa mbalimbali. Moja kwa moja tunaungana naye Laura Otieno ambaye yuko katika hospitali kuu ya Kenyatta ambapo kuna maandamano ya naam. Naarifiwa tutakwenda katika maeneo ya bunge kusikiliza ni yapi anayosema Mheshimiwa Aden Duale.
In 2015, as political leaders from different political party formations, TNA, URP, UDF, BAS, name them, 14 of them, we collapsed them into one unifying party called Jubilee. And the essence of us forming Jubilee was to create a party like the Democratic Party of the US, like the Republican, like the Labour and the Conservative, the Chinese Communist Party, and the ANC of South Africa, where each and every Kenyan, regardless of where he comes from, his ethnic background, his region, his age, color, will find a place to be, and he'll be treated like a Kenyan. We had the choice, like our colleagues, to form regional tribal formation. And that's why today, in every county of the 47 counties, 44 counties of the 47 counties, we have either a member of parliament or a senator or a woman rep. So we have achieved our objective as leaders, led by none other than the President of the Republic of Kenya and his deputy, who are our party leaders. So the route we took in 2015 will not be, and we will not allow any of our members to disfranchise our rank and file members in Jubilee. In government, we will have the principle of equity. In parliamentary leadership, we have the principle of equity. Today, Aden Duale, a member of the pastoral community, is serving as the leader of majority for the second time. My deputy is Jimmy Angwenyi from Kisii. Our majority whip is from Western. You just need to look at us and see the representation of our party in the House and compare it with our colleagues even in last Parliament. Second and important thing we want to say it here very categorically. When we were deciding on the men and women who should take the position of chairs and vice chairs, it was not based on qualification. Because of the principle of equity, the chairs and the vice chairs we have are not, even me as the leader of majority and the majority whip, we are not more educated than our colleagues. We are not better than them in any formation. But once you come to the House of Jubilee, the principle of equity and inclusivity is the principle that must be enshrined. And that is the principle the president and the deputy want to lead this party in the future. So we set as a leadership and we proposed that each county where we have members of parliament will produce at least one chair and one vice chair or two vice chairs, with the exception maybe of Kiambu County, which had even many MPs. And even in Kiambu County, we only have 2 chairs, because Kiambu County is the only county that has 13 members of parliament in this house. So in Nandi County, where Alfred Keter, Honorable Alfred Keter comes from, we have his counterpart, the member for Tinderet, Honorable Meli, as the chair of education, and the Honorable Seremo Valdai as the vice chair in trade. In Uasin Gishu, where Honorable Tiren comes from, the 2 slots for that has been taken over by Honorable Boss Sholei as the chair of implementation and Honorable Mishra of Kesses constituency as the vice chair in health committee. The same for Nairobi. Nairobi got a chair and a vice chair, a chair to Honorable Commander in the Committee of Cohesion, and Honorable Wahenya, I think in ICT or Finance Committee, one of them. So it's a party that thinks about inclusivity. And we will not allow, and this goes to Honorable Alfred Keter, we will not allow the shenanigans of last Parliament. We will maintain discipline. We will maintain cohesiveness. We will maintain inclusivity in everything that our party does under the able leadership of Uhuru Kenyatta. And there is nothing. People talk about Kenya, for instance. Kenya, if you read the Kenyan constitution, Kenya is a parliamentary democracy. Kenya is a presidential system of government. What does those two statements tell you? It tells you that parties are very important in the running of this country. And I want to tell the country, there was a shutdown in the U.S. Senate 2 nights, 3 nights ago. The shutdown was caused because for that legislation, that budget legislation to be approved in the House of Senate, in the Congress, the Republicans needed 10 extra votes from the Democrats. And the Democrats denied them. And that's why the U.S. government, a superpower, was shut down. The government was shut down from Friday till last night, around 7 p.m. Tells you how parties are very strong. Senior congressional leaders like McCain, who has served in that house for more than 30, 40 years as a senator, we cannot and will not vote outside his party lines. We have 216 members of parliament in the National Assembly. And out of that, we have 175 from the Jubilee Party. So there's nothing unusual Jubilee Party has done. It's very unfortunate for some people that our party leader happens to be the president. Our party leader happens to be the president, and his address in this town is State House. So if your party leader has multiple addresses, that is not Jubilee. We have only one address. If you want to do a parliamentary group meeting, we go to the address of our party leader, who happens to be the president. So it's State House. So if you have a problem with the State House, we will go there not once, not twice, we will be going there every now and then. So we told our members that out of the 26 plus committees that Jubilee chair, we only had a problem with 4. And today I'm happy to report that the majority of those members have agreed with our party position. Honorable Bowen of Marakwet East, he listened to us in the morning and he has stepped down, so there was no vote taken in the Environment Committee. Honorable Gakuya, this morning, kupitia Roho Mtakatifu, he came to my office and he accepted to step down. Because he realized the tide of Jubilee is too heavy. He can't Swim against that tide. So there was no election, there was no vote taken. He stepped down. Honorable Tiren, of course, like Honorable Keter, got the humiliating votes, 13 to 1. 13 members voted against him, and he only got his vote. Honorable Keter, and you know, I told Keter 2 days ago, you know, you can run, you can make noise, but the die is cast. Tuesday is your D-Day. For those of us who are Muslims, the only D-Day we have is the day of judgment. So his day of judgment was today. And he assembled members of parliament with trade union backgrounds. And I want to tell Honorable Sossion and the other trade unions and Kuppet and others that the ball game in running the affairs of parliament is different from the way you run trade unionists out there. The way you challenge Teacher Service Commission, the Ministry of Education, and the strike is not how business is transacted in a pure presidential system like ours. So Honorable Keter, after 1-2 hours, saying the Constitution, when you say the Constitution, you need to provide the relevant articles of the Constitution. And I heard him say, talking about 96. 96, for his information, is the article that creates the Senate. It's not even the National Assembly. I watched him on TV, live. So we want to thank, and as a coalition, we will talk to those who want to talk to us, the other members. We will consult with our party leader. This is how a presidential parliamentary system works. In the US, in France, in any other democracy. Party whips, that's why we have party whips. The role of a party whip is to whip and instill discipline. So there is nothing the Jubilee Party has done. We have the numbers. And for your information, you don't need to be a chair or a vice chair to do your oversight role. You know, I had Alfred Keter and his team saying, oh, they are there. In fact, if there are people who want to avert what is going on in NSSF and NHIF is the many trade unionists, despite having a conflict of interest, to be members of Labor and Social Welfare. And I'm going to write to the Speaker that when a matter that concerns this trade unionist, Honorable Sossion, Honorable Milembe, Catherine, they must, as per the standing order, they must excuse themselves and they should not take part in that deliberation and they cannot vote. That's per the standing orders. So good people, we have brought back sanity to Jubilee. We have brought back party discipline to Jubilee. We have brought back how a presidential system of parliamentary business is run. And I want to thank the four committee members from our party for listening, for believing in what we stand for as Jubilee, and for making sure that the resolution as adopted by our party parliamentary group meeting, chaired by our president and a party leader, has been actualized today. We will wait for the date when the liaison committee will invite our members and set the date for election. So for those doubting Thomases, parliamentary parties in a presidential system is anchored in Article 108 of the Constitution, where it recognizes that there will be the leader of majority and there will be the leader of minority. So we are happy, myself, my whip, and I'm sure you people are also happy that the standing orders have been followed, that You can run. You can run and you can go to many television stations and FM stations. But when the party, through its leader, decide to fulfill its mandate, and for Alfred Keter, the President of the Republic of Kenya and the party leader of Jubilee has no opinion. Where he chairs, a resolution is reached. So the parliamentary group meeting chaired by the president always comes out with a resolution. The president does not give an opinion. Those who give an opinions are those who run other parties, not us. Kaemba.
Na huyo ni kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale akizungumza kuhusu msimamo wa chama cha Jubilee katika uteuzi wa wenye viti wa kamati mbalimbali za bunge, haswa haswa ile kamati ya leba iliyokuwa ikiongozwa na Alfred Keter ambaye ameweza kunyang'anywa wadhifa huo kwenye mkutano ambao ulizua sokomoko mapema leo asubuhi. Tukija kwako Joseph Simekha, mwanamikakati wa muungano wa NASA, unadhani Mheshimiwa Bowen na Mheshimiwa Keter wameweza kujiuzulu kwenye hizi kamati kwa niaba yao ama walishinikizwa?
Naam. Keter na Bowen wameondolewa na kura, wale wengine watatu sio wawili ndio wamejiuzulu, lakini hata hiyo kujiuzulu wameshinikizwa. Umesikia alivyoongea kinara wao ya kwamba kiongozi wao akisema jambo fulani liwe vile lazima liwe. Manake principle ile anazungumzia vyama kujipanga kwanza kabla vije kwa mambo ya bunge ni muhimu, principle muhimu, lakini katika ile mipango ndani ya chama ni muhimu pia kuwe na demokrasia, wajadiliane, watu wajadiliane. Hizi shida tuko nazo karibu kwa vyama vyote nchi hii. Ile viongozi fulani ni maslahi yao ndio wanataka lazima yatimizwe katika chama. Kwa hivyo mimi nikisikiza kama alingekuwa jambo kubwa hangekuwa pale kwa ile live press conference. Lakini jambo kubwa manake anajua vile litatingiza chama chake cha Jubilee. Kwa hivyo haya ni mambo ya kushinikizwa.
Mheshimiwa Waluke, unafikiri kulikuwa na shinikizo
Mimi kwa hayo mimi nafikiri sitaongelea kwa ajili rais wa nchi hii ama party leader ndio msimamizi wa chama na makamu wake ndio msaidizi mdogo. Mimi kwa hiyo mimi sitaongelea, lakini umesikia Bwana Aden Duale ambaye ni majority leader ameongea, lakini sisi bado tunataka chama chetu cha Jubilee kiende mbele na tunataka rais asaidiwe ili zile vitu alikuwa ameahidi wananchi wa nchi hii itimishwe, iweze kutimishwa.
iweze kutimizwa? Naam, alivyosema Simekha ni kwamba vyama vingi vya kisiasa Kenya hii havina demokrasia. Kwa hiyo unadhani demokrasia ilitumika hapa katika kumfanya Keter akose kura kuwa mwenyekiti wa kamati ya leba ya bunge?
Demokrasia kwa chama ya Jubilee iko, lakini unajua kuna watu ama sisi wabunge tuko watu mbalimbali mbali na tofauti. So siwezi nikasema ya kwamba demokrasia hakuna kwa chama ya Jubilee. Iko na Jubilee iko na demokrasi zaidi. Unaona, hata mimi nilitaka hata nikaahidiwa kuwa commissioner wa parliamentary service, lakini sijapewa. Lakini siwezi nika leta furugu katika chama kwa vile nataka hiyo demokrasia iendelee. Ndio kusudi unaona nimenyamaza bure. Mimi pia niko kisirani sana, ningekuwa nimeungana na wakina Keter, lakini sitaki kwa ajili ya demokrasia ambayo nataka chama kiendeshe.
Naam. Naam.
Yeah.
Sawa sawa. Simekha, una cha kuongeza kabla tuende kwenye swala jingine?
Kidogo kuongeza tu, ananifurahisha sana huyu ndugu yangu anapozungumzia kuhusu demokrasia katika Jubilee.
Naam. Naam.
Mwanzo alikuwa ameogopa kidogo, anasema hataki kuongelea mambo hayo, manake mwenye chama, yani kiongozi wa chama akishasema halafu sauti yake kupitia kwa Duale, nafikiri mheshimiwa alikuwa kidogo anaogopa, anasema hataki kuzungumzia mambo hayo. Lakini kweli ni muhimu tukubali ya kwamba tuko na hiyo shida katika vyama vyetu katika Kenya hii. Na ni kama pain za demokrasia.
Tutaendelea kusukumana hivyo hivyo na inshallah mambo yatabadilika, lakini ni muhimu kukubali, kwa acknowledge ya kwamba tuko na shida katika demokrasia yetu, na ndio hizi shida hizi pains zinauma Kenya kwa jumla.
Mambo yatakuwa mazuri baadaye. Na kuna shida mahali fulani. Naam.
So mheshimiwa, mimi naona ni muhimu tukubali, tu acknowledge kwamba kuna shida.
Kwa hiyo
Ndio tunaongelea mambo haya carefully, kwa very carefully, lakini na uangalifu sana, lakini ni muhimu kukubali ya kwamba kuna shida.
kwa uangalifu zaidi lakini tukubali kwamba kuna shida na tuweze kujenga demokrasia yetu polepole na
Na hiyo shida inatoka kwenye vyama sasa ina spill kwa nchi kwa jumla, ndio ina affect mambo mengine ya uongozi wa nchi.
kwa nchi nzima. Naam.
Shida kama ile iko kwa Jubilee hailetwi na party leader ama rais ama makamu wake, inaletwa tu na mtu mmoja ambaye yako hapa katikati, na bado tunaangalia na tunataka ikifikia wakati muhimu, na naona inaelekea hapo, tutayasema, lakini siwezi nikasema ni rais ama niseme ni makamu wa rais ama party leader ama deputy party leader, hapana.
Tunaomba umtaje.
Lakini mtu mwenye analeta maneno haya tutakuja kumtaja siku nyingine.
Sawa, labda hiyo.